Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mange Kimambi
Mdada yuko alikuwa kimya bana, unajua.
Amekaa kimya muda mrefu anazisikilizia hili penzi, akasema hawa ipo siku yao.
Akasema hamna. Mi kama dada wa taifa lazima niwatengee muda kidogo, mambo ya sikukuu yapite pite, pakisha kaa kimya kimya kidogo nitawalipua.
Nitawalipua.
Kwa hiyo amebidi bana awalipua akina nani na mpenzi wake.
Shilole pamoja na mpya.
Unajua bana iko ni mapenzi shamla shamla, naona siku ile alivalishwa pete akasema ile pete imetengenezwa na Tanzanite.
Nani huyo?
Shilole.
Wewe.
Kwamba hii pete hii ni ya Tanzanite milioni 3. Si ni kasa jamani Tanzanite.
Mpiga picha.
Mpiga picha na pesa. Ni hatari sana.
Amejitungua.
Kwa amejitungua sana, unajua alikuwa analia siku ile anavalishwa pete, anasema unalia nini?
Amejitungua.
Ndio mara ya kwanza unajua mtu anashindwa kuelewa hii nani ya wanawake kwa analia kwa anavalishwa pete.
Alafu namkuta ametoka kwenye ndoa.
Unamkuta ya kwenye ndoa afu analia.
Anakuwa anajutia kwamba
Ni kwamba nilichelewa. Kwa nini nilikuwa kwa yule jamaa?
niliharibikiwa kule.
Au ni movie wanaigiza. Sometimes tusiwaamini ama dada zetu hawa. Shanga mtu analia kabisa.
Hivi Shilole si Bongo Movie?
Ya Bongo Movie huyu, kitambo sana. Mwanamuziki pia Bongo Movie, manake anataka anatugizia.
Na huyu hawa kweli wameolewa hawa.
Kwa hiyo manake alikuwa kwa nini nilichelewa? Kwa nini niliamua kukupotezea kwa sababu ya maisha? Akawa analia.
Sasa unajua hata interview aliweza kufanya akasema kwamba anajuta sana kuwa na Uchebe.
Na Uchebe. Tayari sana.
Juta sana.
Bwana Uchebe, afu Uchebe bila hiana hiyo siku nayo aliweza kumuishi happy birthday unajua.
Nani?
Alimposti Shilole na akamuishi.
Amesikuwa bwana, sikuona hiyo.
Mambo mazito ndugu yangu. Ni hatari Uchebe. Anasema Uchebe vipi tena? Umeshindwa alimposti na kamuishi, akamuita Zuena kwa jina lake.
Alimpost
Heri ya kuzaliwa Zuena. Watu kama umeshindwa kumove on, wewe ni mtu gani? Unaumia. Ni hatari sana.
Kumbe alimposti.
Sasa alimposti bana na yeye. Mambo ni hatari.
Sasa tunavyozungumza hivi ni kwamba Mange Kimambi ameandika gazeti.
Aise ni hatari kweli. Kuelezea mahusiano haya.
Gazeti kubwa.
Unajua ni yule dada bana huwa ni kawaida yake. Huwa anasubiri, anaangalia upepo umekakaje, afu ndo anakuja analipua.
Anamchunguza mwanamume, anamchunguza mwanamke, alafu baadaye sasa anatoa neno.
Mwanaume yupoje, afu anakuja anatoa neno.
Sasa amewaposti Shilole pamoja na Romi na kusema kwamba hivi Shilole my dear, hivi kwani ni lazima uolewe jamani?
Okay.
Hivi Shilole my dear, hivi kwani ni lazima uolewe jamani? Unasikitisha sana. Hivi utatumika na hivi vitoto mpaka lini? We, Mange Kimambi, jiheshimu. Na unaita mume wa mtu vitoto?
Mume wa mtu vitoto. Manake Romi anaweza akachukia na Shilole pia akachukia.
Anasema hivi utatumika na hivi vitoto mpaka lini? Hizo hela za kuwalea hao vijana wenye mama zao si uwawekee wanao savings benki jamani.
Da.
Hivi bongo ndo tuseme wanaume hakuna kabisa? Yaani mwanamke mzuri mwenye shughuli zake kama Shilole unakosa kabisa mwanaume wa maana hadi inabidi ulee kimtu ili ukiite mume.
Da, hatari.
Jamani, kuolewa sio lazima. Kaa. Alafu hamjui tu mnajizibia kupata wanaume wa maana kwa kuolewa fasta na hivi vijitu vya ajabu. Ai! Ai!
Ni hatari kwamba manake cha ajabu mume wa mtu.
Shilole, unamuita mtu kijitu cha ajabu? Manake ni kinini sasa?
Ni kinini sasa?
Kinguruwe.
Ni nini la bangozi ya nyati? Jamani.
Anasema ni bora uwe single muda mrefu ukisubiri mwanamume wa maana kuliko kuolewa na kitu cha ajabu. Hey!
Jamani, mbona maneno makali sana mdada?
Najizibia bahati ya kumpata mtu wa maana. Jamani mimi siwezi. Ui, yani nibebe kimtu hata hela akina. Nianze kumuhonga pesa zangu za matunzo ya watoto na mke. Ui, kwanza mtu kama hana hela, yani mimi hata nanilii sinaga kabisa.
Sina mzuka naye.
Mwemko wa kimapenzi.
Mwemko, yani hisia ya kimapenzi.
Sasa hapa ameandika neno la ajabu.
Yale maneno yetu yale ya Waswahili tunapunguza.
Sasa sisi tunatumia tafsida. Anasema yani mimi hata mwemko wa kimapenzi sina naye kabisa. Yani haziji. Sijui kina Shilole wanawezaje jamani. Yani kumpa yote kabisa. Unamkatikia na kiuno kabisa. Alafu mkimaliza kudu wewe ndo nampa hela. Ui, mimi ningekaa bila kufanya kia nani. Hadi nanilii zibe yenyewe. Maandiko vitu vya ajabu.
Makimambi.
Anasema ui I say bado anasema bado sijalala na mwanaume ambaye hana kitu. Eti mimi ndo nimlee? Ni bora nimtumie matoi tu. Yaani niache kulea kina Kenzo.
Eti nikalee mtoto wa mwanamke mwingine kisa kujionyesha eti na mimi nina mume. Aisee, haiwezekani. Akasema kwamba akaendelea kusema kwamba ila hakuna kiumbe aliyeniacha hoi kama Uchebe jamani. Yaani toka apewe taraka na Shilole na
Ustadhi.
ustadhi ule Ustadhi ameacha kabisa.
Ule ustadhi.
Yaani Uchebe kadata kama mwanamke anayochanganywa vibaya na mwanaume. Bwana Shilole, hii ndoa yako mpya yani haina baraka ya dada wa taifa kabisa.
Yeye mwenyewe Mange hajaibariki.
Baraka zake. Anasema sasa huyu ndo atakupiga hadi akuvunje kiuno. Yaani wanaume wasio na hela wana wivu mbaya sana, na kutwa anataka kugande ili achunge ugali wake. Hebu kaa single ule watoto wako. Yaani mbona kina Faiza Ali wako vizuri tu bila kuolewa na vinuka mkojo? Mbona kina Mange Kimambi tupo tu? Mnadhani dada yenu siwezi kutafuta kikaka cha Kitanzania huku Marekani nikibebe kwamba kibeba box nikafunga nacho ndoa ili niwaringishie nimeolewa? Ila no way, bora nife single na ikibidi hata tundu la lizibe. Ewe mdada ameandika maneno makali ili anasema kwamba ila nisiolewe na kinuka mkojo. Pye! Jamani, wanawake wa Kitanzania acheni hii mambo ya kutaka kuolewa. This is 2020. Mwanamke kuolewa sio lazima. Mambo ya kizamani haya. Inafutwa muda si mrefu hii post yote.
Kwa manake unajua
Mange Kimambi anamuita Romi kijitu.
Afu kinuka mkojo. Kwa manake hapo ujue ujumbe kama ule akisoma muhusika anajisikia vibaya.
Na lazima Lazima awe
Lazima atengeneze chuki. Na pia Shilole naye ata mind. Asema iko mimi mpenzi wangu ananiita, lakini wanasema kwamba siku zote mapenzi usiingilie mapenzi ya watu. Alafu unaweza kutaka upate ule mwanaume mkubwa ambaye anamsema kwamba upate mtu ambaye anaendana na wewe, kumbe akawa na matatizo kuliko hata yule kijana ambaye anamwona ni mdogo.
Nakubali.
Kwamba labda alikuwa ananunua mziwanda, alikuwa ni mdogo.
Lakini Shilole inawezekana tu ni mwili.
Mwili lakini ni mdogo.
Sio toka zamani huyu mzee baba alikuwa naye kwenye mahusiano.
Nani ya huyu jamaa ya huyu Romi ya kabisa.
Toka 2009.
Kwa maana yake ni mtu unakuta tu mtu wa kawaida, umri wake yani jinsi tunaona tu mwili sasa ni mkubwa kwa sababu wale mabinti zake japokuwa amewahi kuzaa sana, amezaa mapema sana, sio kwa darasa la 7 vile mtoto wa kwanza.
Toka 2009.
Pia umri wake sio mkubwa sana usema kwamba eti ni mdada yani sio ya mkubwa.
Mkubwa. Mimi naona tu wanaendana. Watu tu wapunguze maneno.
Alafu unajua nini? Sometimes na mwili wa mtu, kwa mfano kama Romi, unakuta Romi ni mkubwa.
Hey.
Ni unajua kuna watu wamekomaa.
Mimi nishangaa Joti jana nasikiliza interview yake anasema ni miaka 38. Joti Katoto kadogo.
Anakaribia miaka 40. Lakini ukiona kadogo kanajilizaliza jamani kanaigiza mara ka binti unaona. Kwa maana yake unakuta Romi ni mkubwa sana ila umri wake yani umbo lake tu anavyoonekana kama vile unamchukua mtu wa kawaida, kumbe umri umeenda. Kwa hiyo dada wa taifa Mange Kimambi basi takuwa atengue kauli.
Mange Kimambi. Ya, tengue kauli kwamba asijite kijitu.
Asije Kwamba vitoto mara binuka mkojo, labda tu angeongelea mambo ya uchumi, lakini mambo ya uchumi pia hayajulikani.
Ni mkubwa yule, mkubwa.
Uone jamaa na pesa kwa sababu kwenye zile jumbe zake aliandika kwamba hivi kipindi kile waliachana kwa sababu hana pesa.
Pesa. Lakini sasa hivi
Lakini sasa hivi nashukuru Mungu nina kampuni yangu ya upigaji picha, sina nini vitu kama vile.
Na kampuni yangu ya upigaji wa picha.
Kwa maana yake pesa Ipo.
haipo.
Kwa hiyo sasa asije akamdharau mtu bana.
Inawezekana Mange Kimambi akawa anapigwa hela parefu na huyu Romi.
Mbali sana, bonge la gap. Lakini mtu anamchukulia poa. Unajua siku hizi pesa ziko kwa vijana. Kwa hiyo bana dada Haziongei pesa aga haijitangaze, labda hadi mwenyewe mhusika aanze kujitangaza.
Na haziongei.
Kabisa.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.